Ili Qur'ani ituongoze katika maisha yetu yote ya kibinafsi na ya kijamii, hatuna budi kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kwa kuzingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, hatuna budi kuwa na yakini kuwa Qur'an kama ilivyo na aya zake zote ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kisichokuwa hata na tone ya shaka. Hii ni hatua namba moja, kuwa na yakini ya dhati kwenye moyo. Yakini ni juu ya imani. Yakini ni kiwango cha juu baada ya imani. Kile unachokiamini kionekane kwenye matendo yako ya kila siku, hiyo ndio inakuwa yakini. Na ukirejea katika sura ya 4 aya 82, Allah asema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi watu hawaitafakari nini hii Qur'an? Hivi watu hawaitadabbari hii Qur'ani? Hivi watu hawaizingatii nini hii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, na lau ingalikuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kwa hakika wangalikuta ndani yake kuna mgongano mkubwa. Kwa namna Qur'ani ilivyoteremka, historia yake na mpangilio wake, hakuna mlimwengu yeyote anayeweza kuleta kitabu mfano wa kitabu cha Qur'an, kitabu kilichoteremka ndani ya miaka 23, na aya inayoshuka leo itakayokuja sio kwamba inakuja kuunga pale, lakini baadaye kikapangiliwa katika mtiririko ambao hauwezi kukuta mgongano. Hivi watu hawaifikirii hii Qur'an? Au kwenye nyoyo zao mna kufuli? Watu hawatafakari juu ya ujumbe wa hii Qur'an? Aya hizi zote zinatusisitiza juu ya kuondokana na shaka juu ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatua namba moja ili Qur'an iweze kukuongoza. Ukiisoma Qur'an hauna yakini ya dhati juu ya maneno ya Allah, hauna yakini ya dhati juu ya aliyeiteremsha, hauna yakini ya dhati juu ya maelezo yote yaliyoelezwa kufafanua ufafanuzi wa Qur'an, basi Qur'ani hii haitakuongoza abadan. Hata kama utaisoma ukamaliza na kuanza tena, haitakuongoza. Kitakachokuongoza namba moja ni kuwa na yakini ya dhati. Kwa hiyo Allah anaposema dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka, ndani yake mna uongofu kwa walio tayari kumcha Allah. Ni kwamba hakitamuongoza mtu ambaye tayari ametilia shaka. Ukaenda hospitali ukapewa dawa ukazitilia mashaka, bila shaka hata namna yako ya kumeza ile shaka yako itaathiri katika matibabu yako. Dama yaribuka ila ma la yaribuka. Kwa hiyo Allah anaposema ni lazima uamini kitabu hiki hakina shaka, hiyo ni tiba namba moja katika kufanya Qur'ani iweze kukuongoza. Tunaweza kila mmoja wetu kujiuliza hatua hii ya kwanza, sisi ambao tunasoma Qur'an, bila shaka sisi ambao tuko msikitini hatuna shaka tutakuwa tunaisoma Qur'an. Hatua ya kwanza hii ni nani anahisi ana yakini juu ya Qur'an na maneno yake yote? Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa awha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi minal jibali buyuta wa minash shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah amemfunulia nyuki jike, akaambia nenda katengeneze majumba katika maeneo ya milima na katika maeneo ya makazi mbalimbali. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula, Kisha kwa njia aliyokuelekeza Mola wako upite kwenye kila matunda, ufanye mchanganyiko wa yale matunda, nenda katengeneze kinywaji. Yakhruju min butuniha sharab, kutoka kwenye matumbo ya nyuki kinatoka kinywaji cha aina yake, mukhtalifun alwanu, chenye rangi za namna tofauti zilizotokana na rangi tofauti za matunda au na aina tofauti za matunda. Thumma kuli min kulli thamarati fasuluki subula rabbika dhulula yakhruju min butuniha sharab mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Hiki kinywaji asali ni tiba kwa ajili ya watu. Hakika katika hili kuna tafakuri kubwa kwa watu wenye kufikiri. Kuna ishara za kutosha juu ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wenye kufikiri vyema. Fikiria unapopita kwenye aya kama hii, unaelekezwa juu ya namna ya asali inavyoweza kuwa tiba, unavyopokea kwa yakini, na kinachobaki ni kutafuta dozi iweje. Lakini chukulia jambo hilo hilo, umekwenda kwa daktari akutazama, akukwambia bana, unaweza kupata asali? Ndiyo dokta. Hebu jitahidi kila asubuhi utumie vijiko viwili asubuhi na jioni utumie viwili. Ni yepi ambayo mtu atayachukua kwa pupa, kwa matumaini kwamba ni kweli hili jambo kwenye maisha yetu ya kila siku? Unaweza kutafakari. Kwa hiyo ukiona Qur'ani tunaweza kuwa tunaisoma lakini haituongozi. Sharti la kwanza ni kuwa na yakini. Historia inatuonesha kupitia baadhi ya mitume, masahaba na watu wema waliokuwa na yakini juu ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfikiria Nabiullah Ibrahim alayhi salam, wakati anataka kutiwa motoni na Allah Subhanahu wa Ta'ala akifahamisha, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, sisi tutawanusuru, tutawaokoa wale wenye kuamini, tutawaokoa mitume wetu na wale wenye kuamini katika dunia na katika maisha ya siku ya Kiyama. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, waliambizana wakasema achomwe moto tuokoe Mungu yetu kama kweli ni wafanyaji. Alichokifanya Ibrahimu alayhi salam, alijua kwa mazingira yale hakuna anayeweza kumsaidia. Asema hasbi Allah wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu mimi ni Allah, naye ndiye mbora wa kutegemewa. Kwenye mazingira kama yale anarejesha ile imani katika kuthibitisha yakini yake kwa Allah. Na yasemwa hata walipokuja malaika wanaoweza kutatua tatizo lile, wa kunyesheza mvua au kufanya chochote, aliambia no, wala msiwe na wasiwasi, yule aliyeniagiza kufanya kazi hii yeye atanitoshea. Na kweli Ibrahimu anatupa katika moto, moto unaamrishwa kwa idhini ya Allah, kwa yakini aliyokuwa nayo, kuni barda wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi yenye amani juu ya Ibrahim alayhi salam. Na moto ukatii. Umjue Allah ni nani, umjue Allah ni nani. Hii ni hatua ya kwanza, hii ni hatua ya kwanza muhimu sana katika umma wa Kiislamu kuwa nayo, ili Qur'ani iweze kutuongoza kwenye maisha ya kila siku. Allah mwenyewe hujamjua vema zaidi ya kujua kwamba anaitwa Allah, wala hujajua uwezo wake na sifa zake kwa kiwango kinachotosha. Yaliyomo ndani ya Qur'ani nasoma kwa kuyaimba, yatakupaje yaqini? Moja katika vitu vinavyoweza kumpa mtu yaqini ni kusoma historia kama hivi tunasema ya mitume ambayo imetajwa ndani ya Qur'an, historia ya watu wema waliotajwa ndani ya Qur'an, waliomwamini Allah kikweli kweli, na mazingira fulani alipowakuta wakathibitisha yakini zao, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa hidaya, akawapa mwongozo juu ya nini cha kufanya. Kila mmoja anatakiwa ajiulize anaweza kufanya nini ili aweze kupata hii yakini ya dhati. Lakini moja ya njia ya kupata yakini ni kuwa na maarifa ya yaliyomo ndani ya Qur'an, ili uweze kuona historia ya namna Mwenyezi Mungu alivyofanya matukio makubwa katika ulimwengu. Baada ya kuwa na yakini juu ya Qur'ani na aliyeiteremsha, ni kufanya juhudi za makusudi kupata Ufahamu maana ya kila aya utakayoipitia kwenye Qur'an. Hiyo ni hatua ya pili ambayo itafanya Qur'ani kuongoze. Qur'ani haiwezi kukuongoza kwa kuisoma kikasuku bila kujua kilichosemwa katika aya hiyo. Mpaka umma wa Kiislamu utakapobadili mindset yake ya kuisoma Qur'ani kikasuku, bali kila aya ukiipita haukujua nini kimesemwa, ikuumize na ikushughulishe kutaka kujua Allah hapa anataka nini. Hiyo ni hatua namba 2. Njia ya kwanza ni kujua lugha ya Kiarabu fasaha, a standard Arabic language, lugha fasaha ya Kiarabu ambayo ndiyo iliyotumika kuandikia Qur'an, ndiyo iliyotumika kwenye kuteremsha Qur'an. Kiarabu fasaha. Kiarabu cha aina nyingi Waarabu wanaongea, lakini unaweza kuongea na mtu lugha ya Kiarabu naye anajua Kiarabu cha kabila lake, Kiarabu cha lahaja, wala asijue hii lugha ya Qur'an. Na jamii ya Waislamu ni lazima ifanye juhudi za makusudi kuisomesha lugha ya Kiarabu kwa vijana wao, hata kama wao hawakupata hiyo bahati mpaka wamefikia utu uzima. Wakifanya juhudi hawatalaumiwa kwa yale yaliyopita kulingana na mazingira ambayo yamewapita. Kwa wakati tulionao ni tofauti kabisa na nyakati za miaka 40 iliyopita huko nyuma. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi wangu mimi katika hili ninalolisema. Wako watu wanajua Kiarabu lakini hawajui Qur'an, na wako watu wanajua Qur'an kusoma lakini hawajui lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu mifumo iliyopo katika ulimwengu inavitenganisha vitu hivi viwili, jambo ambalo ilifanya kosa kubwa, kwa sababu Qur'an, Arabic, lugha ya Kiarabu ilikuja kwa lengo la kusapoti kufahamu Qur'an, ndio lengo kuu. Takupeni mfano. Ukichukua msafu wa kawaida wa tafsiri ya Kiswahili alafu ukasoma katika tafsiri, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Enyi mlioamini, mnaposimama kwenda kusali, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili. Wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum, na miguu yenu, ila alka'bayn, mpaka kwenye fundo mbili. Mtu ambaye hajasoma lugha ya Kiarabu akajua atfi na maatufu, anaweza kujikuta anakwenda kupaka maji miguu, kwa sababu kiunganishi kwenye Kiswahili hakikwambii kilichokusudiwa. Lakini katika lugha ya Kiarabu itakuonyesha kwamba hapa kwenye kupaka kunaishia kwenye kichwa, lakini na miguu yenu inarudi tena kwenye kuosha. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, mtu ambaye amepata lugha ya Kiarabu anaweza akapata ujumbe wa moja kwa moja wa ndani katika tafsiri ya Qur'an. Hakika Allah anajua elimu ya kiyama kitakuwa lini. Yeye ndo anajua masala yote yanayohusiana na kuteremka kwa mvua, na anajua kilichomo katika tumbo la mama. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, na hakuna mtu anajua nini atafanya kesho. Hakuna mtu anajua madha taksibu ghada, utafanya nini kesho, na si tu kesho, hata baadaye yako wala hujui. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, na hakuna anayejua ni katika ardhi gani utafia. Hakuna mtu anajua atafia kwenye ardhi gani, hamna. Mambo haya matano Allah amejichukulia mamlaka, anayajua ye peke yake. Sasa wataalamu wa leo katika teknolojia, sayansi na teknolojia, wana challenge, wanasema haya manne kweli, mvua wakati mwingine tutabasha tunakosa kweli, lakini kuna suala la kiyama ni kweli hamna anayejua.
Suala la kifo ni sawa, hakuna anajua atafia wapi, nani atafanya nini kesho hajui, unapanga tu lakini hujui kama utafanya. Lakini kuna moja ili Mungu atakuwa hakujua vizuri kwamba kuna ulimwengu utafikia watu wataweza kujua kilicho kwenye tumbo la mama. Leo mwanamke anaweza kwenda kupiga ultrasound na ikajulikana aliyomo ndani ya tumbo ni mtoto wa kike au wa kiume. Kama huna lugha ya Kiarabu lazima utoe macho, utabung'aa. Kinachoweza kutatua tatizo hapa ni lugha tu ya Kiarabu, kwamba inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham, sio man fil arham. Na hakuna ultrasound inayoweza kudetect man, bali ma. Ma ni kitu ambacho hakijapata uhai, kwa maana ile mimba haijapata miezi minne, kwa maana siku 120. Na hakuna ultrasound inayoweza kutuambia mtoto atakuwa wa kike au wa kiume kabla ya siku 120. Hapa kilichoweza kutatua ni ma na man. Ya'lamu man fil arham, hajasema ya'lamu man fil arham, bali anasema ya'lamu ma fil arham. Ma fil arham ni ile mimba ambayo bado haijatiliwa roho, na hakuna ultrasound pia ambayo inaweza kudetect hilo. Atokee mwana science ambaye anaweza kuthibitisha kwamba anajua ma fil arham. Kwa hiyo inaweza kutatua tatizo hapa ni lugha ya Kiarabu, vinginevyo unaweza ukaona kabisa kama Mwenyezi Mungu hapa sijui ilikuwaje. Vinginevyo utasema bana, Allah ndo kasema, kwa hiyo mimi naamini hivyo hivyo, na utakuwa hujamsaidia mtu. Kwa umma wa Kiislamu ilitaka tuone kwamba hatua ya kwanza ya kuijua maana ya Qur'an ni kujitahidi katika kuendea lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu iwe ni kwa lengo la kujua Qur'an. Na njia ya pili ni njia ya tafsiri kwa wale ambao wametufasiria. Muda wetu haututoshi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanzia katika sehemu hii katika hutuba ijayo, lakini leo tuondoke na haya mawili.